Asante. Kwa jina naitwa Deogratias Njuu, ni afisa mfawidhi mfuko wa pensheni wa PSPF mkoa wa Mara. Leo hii tupo mjini Tarime kama mfuko wa PSPF tukiendelea kusaidia wanachama na jamii kwa ujumla. Leo tumefika Tarime kutoa msaada wa sola tano zenye thamani ya shilingi milioni 5 fedha taslim. Lengo ya kutoa msaada huu ni inalenga kwenda zikasimikwe katika masoko makubwa ya hapa mjini Tarime. Masoko hayo kwa sasa yanatumika sana mida ya usiku na hayana mwanga, hivyo wajasiriamali, kina mama wanaouza bidhaa zao pale hutumia vibatari au hutumia aina nyingine za mwanga, lakini ambazo sio thabiti sana. Kwa hiyo mfuko kama mfuko ukaona kuna haja ya kuleta sola hizi zitasimikwa ili wafanyabiashara hawa waweze kuanza kupata huduma usiku na kutumia mwanga ambao utawasaidia wao kufanya biashara zao bila wasiwasi. Sola hizi
Okay.
zitakaposimikwa, masoko haya yanatoa wajasiriamali yapata 700 mpaka 1000. Kwa hiyo mfuko kama mfuko umeenda kugusa maisha ya watu hawa na kwenda kuongeza kipato chao, kwa sababu inaenda kuongeza tija katika biashara zao. Na mfuko unaendelea kuwashauri wajasiriamali hawa wajiunge na mifuko ya hifadhi ya jamii. Mfuko wa hifadhi ya jamii ya pensheni PSPF tuna huduma inaitwa PSS, yani huduma ya uchangiaji wa hiari. Kwa hiyo tunawasihi wajasiriamali hawa wakajiunge na mfuko ili waweze kupata mafao mbalimbali yanayopatikana katika mpango huo wa uchangiaji wa hiari. Kima cha chini cha kuchangia kwa hiari ni shilingi 10,000. Mtu yoyote, awe bodaboda, awe muuza samaki, awe muuza viazi, awe muuza vocha, yoyote yule anaweza kujiunga kwa shilingi 10,000 kwa mwezi, na unaweza kuchangia wakati wowote. Jinsi ya kuchangia, waweza kuchangia kwa simu, waweza kuchangia kwa benki, waweza kuchangia kwa Max Malipo. Hivyo itamsaidia huyu mtu kupata mafao mbalimbali kama mikopo, huduma za bima ya afya na faida nyingine zinazopatikana katika mpango huu wa hiari.
Kwa majina kamili naitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa mbunge jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kupokea zawadi hizi au msaada huu kutoka shirika la hifadhi ya jamii PSPF, ambao wameona ni jambo jema kuweza kusaidia wananchi wa jimbo la Tarime mjini hasa katika shughuli zao za kiuchumi. Kama ambavyo utaweza kukumbuka kipindi cha kampeni, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko aliweza kuahidi wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi katika maeneo ya soko la Serengeti pamoja na soko kuu, kwa maana soko lile la jioni baada ya soko kuwa muda wake umefungwa. Kiukweli Mheshimiwa Matiko ameweza kuhangaika sana kuweza kutafuta namna kuwasaidia wananchi hawa wa Tarime ambapo alikuwa amekwisha waahidi, na katika kuhangaika kwake ameweza kupata msaada kutoka shirika hii, mfuko huu wa hifadhi ya jamii PSPF, ambao wameweza kutupa leo solar panel ambazo ziko 10 pamoja na taa kwa maana street light ambazo ni lamp ziko 5 pamoja na betri zake complete ambazo ziko 5. Vitu vyote hivi ambavyo vitakwenda kuwa mwangaza kwa wananchi wale wajasiriamali katika masoko yao vimegharimu thamani ya Tanzania shilingi milioni 5. Tunapenda kutoa shukrani zetu za kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kwa mfuko wa hifadhi ya jamii PSPF kwa msaada wao huu. Na pia tunawashauri sana wananchi wale wote wajasiriamali, wafanyakazi, wakulima waweze kujiunga na mfuko huu wa hifadhi ya jamii katika ile mifuko yake yote, ambavyo kama meneja wake wa mkoa amekwisha kueleza. Wananchi wote tunatoa wito waweze kushirikiana na mfuko huu, kwa sababu na wenyewe kile wanachokipata Bado wanakirudisha katika kuwahudumia wananchi.